Lango moja ni lango la mbinguni kwa wote waingia watapata nafasi. Kwa ajili ya neno. Pastor, fungua macho. Liko lango moja wa kazini, lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. O lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Ima ndugu, ima tuingie, lango halijafunga, alikifungwa, likifungwa mara moja litafunguliwa. O lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye Yesu, haleluya, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Simame tusome neno. Ezekieli 36. 26 hadi 27 tunasoma katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Tunaomba. Mtakatifu Mungu wetu, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu nje yako hakuna mwingine. Tunakushukuru Baba kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, Mbinguni kama kuna usultani, mamlaka yote yako chini ya uwezo wako, na kila goti inapigwa mbele ya jina la Yesu Kristo, na kila ulimi unakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Tunakushukuru tena kwa kutupa wasaa huu kuwa mbele zako katika jioni ya leo kwa ajili ya kumega mkate, neno la wakati, chakula cha uzima wa milele. Basi utusaidie Baba, muda ambao tutakaokuwa mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Fungua masikio yetu yakaweze kupokea neno hili. Baba, fungua mioyo yetu ikaweze kuhifadhi neno hili, maana ulisema wale wanaosikia neno na neno likipata nafasi kwenye udongo mzuri, Baba, neno linakwenda kuzaa matunda na mbegu, Baba, kwenye ardhi hiyo 100%. Tusaidie Bwana, tutoke hapa tukiwa tofauti na tulivyoingia, tukiweka yote mikononi mwako pamoja na mabarikio ya usomi wa neno, utujie Bwana. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Kwa mara nyingine tena jioni ya leo nawasalimieni na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kutupa hii nafasi tena na nguvu ya kuweza kukusanyika mahali hapa kwa neema yake.
Amen.
Dogo mpe mama hapa, jambo la heri kwa mbele za Mungu, kama Daudi alivyokuwa anafurahi kusikia kwamba siku ya ibada inatimia. Anafurahi kwa sababu anataka kwenda kusikia mashauri ya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Utawala wa watu kipindi cha zamani bila Mungu ulikuwa unafeli, na ndio maana kila wakati wakitaka kufanya jambo wafalme wanaenda muuliza mwonaji ambaye alikuwa ni nabii. Hakuna mfalme ambaye angeenda pigana vita na nchi nyingine kabla haja consulte nabii. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio ya Mkristo wa leo ni kuamini kile ambacho mjumbe amenena na akakwenda kukifanyia kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nje ya hapo ukipata mafanikio mengine hayo yanakupeleka sehemu ya mbaya. Tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu ambapo tunaendelea na Ezekieli 36 ambako alisema kwamba roho mpya, roho wa nyama, roho wa jiwe, roho wake na kadhalika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nafikiri juzi, kama sio juzi, Jumapili, nafikiri ni juzi, so leo ni Mardi. Tulienda kuona sehemu ambayo nabii alisema kwenye ujumbe wa mabirika ya vujayo. Branham wakati tulipokuwa tunaongelea habari za tunda. Sikia vizuri? Nabii alisema wakati tuliposoma ujumbe wa 54 alisema tunda la Roho ilikuwa ni upendo. Si ni kweli eh?
Amen.
Mu 54 Branham akasema ni upendo. Yaani ukiwa na upendo una Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu. Lakini kufika 64, si baada ya miaka 10 akasema sio
Sio upendo, neno.
ni kulipokea Ulipokea
Neno.
neno la wakati wako. Sehemu zingine anasema neno la wakati wako. Tuko pamoja?
Amen.
Ndio kwa tutaanzia kwa kurefreshir memoire. Anasema hivi: watu leo 66 kwenye mabirika ya vujayo tarehe 26 mwezi wa 7 64, ilihubiriwa jioni. Nabii anasema hivi, leo tunafupisha, tunaanza 66 66. Leo nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu mwema Daktari Lee Vayle ambaye yupo sasa, naye ni mwanateolojia halisi, na kwa hiyo sisi kwa kawaida huwa na maongezi mazuri juu ya maandiko. Nasikia vizuri?
Amen.
Je, wa ndugu na ndugu na ndugu kuongelea habari za maandiko ni vibaya?
Hapana.
Nine? Kwa sababu katika kuongea kuna jambo ambalo unaweza ukasikia ndugu anakuambia ambalo haujawahi kulisikia likakusaidia. Tunasikia vizuri? Wakati mko katika lengo ya kushuhudia neno la Mungu kuliko kuwa katika roho nyingine ambayo haitokani na neno. Tunasikia vizuri? Sio vibaya mkiwa mnaongea na ndugu kuhusu habari za neno wakati mnashuhudiana neno la Mungu. Branham alikuwa akiyafanya pamoja na Lee Vayle. Tunasikia vizuri? Na kwa hiyo sisi kwa kawaida huwa na maongezi mazuri juu ya maandiko. Ana akili sana. Na nabii anavyomsifia. Alikuwa na akili sana ndugu Lee Vayle. Basi aliniuliza wakati mmoja vile nilivyofikiria juu ya ushahidi wa kwanza wa Roho Mtakatifu. Ushahidi wa
Wa kwanza
wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni kunena kwa lugha?
Takatifu.
Akamuuliza hivyo. Ndivyo imekuwa miaka mingi iliyopita. Si ndio alikuwa anafundisha kwenye Pentecost? Yaani ukishanena kwa lugha mpya tayari una Roho Mtakatifu. Nikasema, la, siwezi kuona hilo. Yeye akasema, wala mimi nami. Na yeye Lee Vayle akasema kwamba aamini vile, hata kama walikuwa wanafundisha zamani kwenye madhehebu. Kasema, ingawa nimekwisha fundishwa jambo hilo. Akasema, unafikiri ushahidi wake ni nini? Nikasema, ushahidi kamili kabisa, ushahidi kamili kabisa ninaoweza kufikiria ni
Upendo.
Nasikia vizuri? Branham akasema ni ushahidi wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Je, hapa alisema upendo wa kimwili ama wa kiroho? Sasa anasema upendo tu.
Kwa upendo.
Si upe?
Upendo.
Ule ambao unasemwa mu Wagalatia 5 ni wa kimwili ama wa kiroho?
Upendo.
Tunasikia? Upendo. Wagalatia
Galatia.
sura ya 5:22. Sawa? Juzi tukaikortike. Paulo akataja mambo ya washerati, uchafu na nini, wale wote ambao kuna hizo tabia hawatarisi ufalme. Si ndio alisema Paulo, eh? Na akasema ambao au Wagalatia 5:22 tunda za Roho mtu akiwa nazo hizi hakuna sheria yoyo
Yoyote.
Wewe toka hapo. Sawa? Hii yenye nabii alisema hapa haiko andiko.
Ni andiko.
Ni andiko, eh? Ni andiko ya Mungu, eh?
Ni andiko.
Sawa? Nikashikilia hilo tu. Nikasema ushahidi kamili kabisa ninaoweza kufikiria ni upendo. 67. Na kwa hiyo tukaingilia kuzungumzia jambo hili. Si ndio akaanza kudetai sasa upendo. Sawa? Upendo frere, unapenda ndugu, unapenda dada, unapenda neno, unapenda vile, eh? Paulo si ndio alisema Wakorintho wa kwanza? Kama sina upendo si kitu mi.
Si kitu mimi.
Hata nijitoe niunguze mwili wangu kwa ajili ya watu wengine, kama sina upendo. Na Biblia inasema hakuna upendo unaozidi mtu kujitolea kwa ajili ya mwingine. Biblia. Tunasikia vizuri? Yohana ndo anasema hakuna upendo unaozidi mtu kujitolea kwa ajili ya mwingine.
Kwa mwingine.
Lakini Paulo anakuja kusema hata nikijitoa, nikiunguza mwili wangu kwa ajili ya watu wengine, na kama sina upendo ni
Bure.
Tufuate nani? Tukubali nani? Yohana na Paulo, kila mtu anasema. Yohana, ukisoma Yohana Mtakatifu anasema kwamba hakuna upendo, il n'y a pas le plus grand amour, hakuna upendo mkuu kuliko mtu kufa kwa ajili ya mwingine.
Ya mwingine.
Kufika Wakorintho wa kwanza 13 Paulo anasema hata nikiunguza mwili wa kama sina upendo
Ni bure.
Tukubali nani? Tunasikia vizuri? Hawa wote wawili, je, wanasema kitu kimoja?
Hapana.
Je, Biblia inajipinga? Nasikia huko eh? Sasa wewe wakanda ndio usikilize hivi. Sasa mpagani mwenye ajui neno anataka kuuliza utamjibiaje? Wakanda ataelewa hapa. Hapa Wakorintho wa kwanza 13 na Yohana. Hakuna upendo, hakuna upendo unaozidi mtu kujitolea kwa mtu mwingine. Yohana ndo anasema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ngoja nikusomee. Ngoja tuendelee. Sitaki kupoteza muda. Shazishaenda hapa. Nikipata muda ndo nitaviangalia. Nimekuja hivyo. Tupo pamoja? Maandiko yanashuhudia hivyo, sina wakati wa kuvitafuta na muda wetu unaenda. Basi na kwa hiyo nikawaza ya kwamba hilo linaonekana nzuri sana, kwa hiyo nikashikilia hilo tu kama mtu ana upendo. Unasikia huko eh? Uthibitisho wa Roho Mtakatifu ni upe Branham na akashikilia hapo hivyo.
Takatifu. Pendo.
Bali siku moja Bwana katika ono akanisahihisha. Mungu akamsahihi, akampa correction.
Akamsahihisha.
Naye akasema ya kwamba ushahidi wa Roho ulikuwa ni wale ambao wangeweza kulipokea neno, wala si upendo. Unasikia vizuri?
Amen.
Wala si
Upendo.
wala kunena kwa lugha, bali ni kulipokea neno.
Neno.
Tunasikia vizuri? Yaani hivi vyote na Wagalatia juu tunaongeza na Galati 5:22. Sawa?
Amen.
Hivi vyote utakuwa navyo na una Roho Mtakatifu. Eh?
Takatifu.
Hapa 68 anasema hivi, sehemu ya pili. Kwa hiyo huo hapo ushahidi halisi wa Roho Mtakatifu. Ushahidi wa Roho Mtakatifu ni Yohana 10 na hii
Hii
ndio ushahidi wa Roho
Mtakatifu.
Yohana 14 ilisema aje? Yesu alisema wakati yeye Roho Mtakatifu atakapowajilia atawafunulia mambo haya ambayo nimewafundisha, naye atawaonyesha mambo yajayo.
Yajayo.
Ndio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yaani atawafunulia kweli, atawafunulia kweli. Na kweli ni nini?
Neno.
Ndio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo huo hapo ushahidi halisi wa Roho Mtakatifu. Yeye hajaniambia bado jambo lolote ambalo si sahihi, ya kwamba ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Ni yeye yule anayeweza kuliamini neno kama unaweza kulipokea. Maana Yesu hakusema kamwe Roho Mtakatifu akiisha kuja mtanena kwa lugha. Ndio alisema? Yeye hakusema kamwe Roho Mtakatifu akiisha kuja mngefanya yoyote ya mambo hayo. Alisema Roho Mtakatifu ndio mtafanya miujiza, ndio mtaombea watu. Alisema Roho Mtakatifu akija atawaambia na mambo atakayoku.
Good.
Tunasikia vizuri? Matunda yote ya Roho yenye unajua utakuwa nayo na una Roho Mtakatifu. Tunasikia? Ni amina.
Amen.
Kwa hiyo tunda la Roho Wagalatia 5 ni wapi? Kwenye utaka?
Utakaso.
Tuko tunaelewa vizuri? Yohana ni wapi?
Utakaso.
Hakuna upendo unaozidi wa mtu kujitolea kwa mwingine, Ni utaka?
Kwa mwingine. Utakaso.
Yaani unakuwa na roho mpya. Sawa? Wakorinto wa kwanza 13. Nijaponena kwa lugha ama nikijua neno lote, maarifa ya neno, nasikia vizuri? Hata mwili wangu nikiutoa, ndio Biblia inavyosema. Hata mwili wangu ukitoa, tena ukienda mwisho kule, Paulo anasema kuko mambo haya matatu: tumaini kama imani na upendo. Kubwa kuliko vyote ni upendo. Sikia, watu pasoma. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, kama sina
Upendo,
nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu, hapana nusu, imani timilifu
Timilifu,
kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi ki.
Kitu.
Upendo uvumilia, ufadhili, upendo hausudu. Kwenye Wagalatia fadhili haikuwemo?
Ipo.
Sikuwemo eh? Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii uzalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote. Tuko nasikia vizuri? Upendo uamini Vya nini?
Yote.
Si vya neno eh?
Mm.
Upendo uamini vyote vya neno.
Vya neno.
Na utakuwa nao na una Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Unaamini vyote lakini hauna Roho
Takatifu.
Uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Sawa? Ngoja hapo twende 13, tunaruka 10 na hapo hapo tu aya ya mwisho kabla ya kuingia 14. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
Imani, sawa? Imani, tumaini, si ndio espoir, eh? Na nini? Na upendo pia. Mambo matatu.
Matatu.
Mwaya matatu kubwa ni nini?
Upendo.
Na katika hayo lililo kuu ni
Upendo.
Haiko Paulo huyu? Roho Mtakatifu asemi hivi.
Anasema.
Branham akasema sasa ni nini? Tuko pamoja? Nasoma ujumbe wa Shalom. Shalom ya tarehe 19. Ziko mbili, kulikuwa ya 10 na, yaani baada ya wiki ndo akahubiri ya 19. Alianza moja ya 12. Hii ya 19 tarehe moja, tarehe 19 mwezi wa kwanza 64, 134. Ashiri, lakini tuko tunaelewa. Siku ile uliniambia kama Yesu ndo alikuwa na matunda ya Roho. Eh? Kuzidi Mafarisayo.
Mafarisayo.
Sikia nabii sasa. 134. Lo! Ushapaona? Lo, mnajaribu kuweka bayana ya Roho Mtakatifu juu ya vitendo tofauti. Nasikia vizuri? Leo watu wanakuwa na akili ama wanaamini kwamba kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na matendo ya Roho Mtakatifu kwa njia tofauti tofauti. Unasikia vizuri? Vitendo vya Roho Mtakatifu sio kwamba wewe uko na Roho Mtakatifu. Vitendo si ndio kazi? Matendo ni imani, matendo ni dhihirisho ya imani, ama kazi ni matendo yaliyodhihiri.
Dhihirisho.
Vitendo si ndio matendo? Les œuvres. Na les œuvres au vitendo ndo madhihirisho.
Madhihirisho.
Ndo madhihirisho. Kwa hiyo watu wanachukulia bayana kwamba mtu anapofanya jambo fulani la kiroho kwamba yeye ana Roho Mtakatifu. Hivi jinsi ninavyohubiri sio tendo la Roho Mtakatifu? Eske ndio kuwa na Roho Mtakatifu? Tuko tunaelewa? Lo, mnajaribu kuweka bayana ya Roho Mtakatifu juu ya vitendo tofauti. Vitendo tofauti, mmoja ananena kwa lugha, mmoja anahubiri, mwingine anatoa unabii, mwingine anafanya hivi, anawekea watu wagonjwa mikono wanapona. Marko 16 inafanya kazi. Watu wanaweka bayana majaribu ya vitendo vya Roho Mtakatifu eti kwamba wanazaliwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sikia nabii anavyofasiria hiyo vitendo. Ninaamini madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni madhihirisho ya nini?
Ya Roho Mtakatifu.
Kuhubiri ni madhihirisho ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kuombea mgonjwa ni madhihirisho Kufufua wafu, kunena kwa lugha, kutoa unabii kama Wakorintho wa kwanza 13 ilivyosema, kujitolea kwa ajili ya watu wengine ni vitendo vya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Mtakatifu.
Lakini haujazaliwa na Roho au ya kuwa na, lakini unafanya kazi ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Naye.
Tunasikia vizuri? Hayo yote ni baya, hakuna si kwa sababu ni vitendo. Roho Mtakatifu ndo anaokoa, Roho Mtakatifu ndo anahubiri, Roho Mtakatifu ndo anawekea watu mikono na yeye ndo anafufua ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini wewe mtu hauna Roho Mtakatifu,
Mtakatifu.
Lakini unatumikishwa na Roho Mtakatifu.
Watu leo wanajaribu kukubali ubayana, uwazi, ukweli halisia wa kuwa na Roho Mtakatifu eti ni kupitia vitendo.
Vitendo.
Si ndo maandiko inasema imani bila matendo imefanya nini? Imani bila matendo imeku? Si niko nauliza. Imani bila matendo? Imani haiko hapa.
Iko.
Hii Wakorintho ambayo tumetoka kuisoma hapa, Wakorintho wa kwanza 13. Ilisema hata ukiwa na imani timili, La foi parfaite, hata ukiwa na imani kamilifu.
Timilifu.
Sawa? Lakini ukikosa upendo ni
Ni zero.
Imani timili
Timilifu.
Si imani ndio inazaa matendo? Sasa wakati wewe unakuwa na imani unazaa matendo ya Roho Mtakatifu. Lakini hata hivyo hauna Roho Mtakatifu, una imani na unatoa matendo ya imani ambayo ni ya Roho Mtakatifu, lakini wewe hauna Roho Mtakatifu. Iko naeleweka hiyo? Kwa sababu Nabii alisema mtu anaweza akafanya kazi ya Mungu katika imani ya kweli, akafanya kitu cha ajabu cha Roho Mtakatifu, lakini roho huyo iko mbali na kweli. Simu inabakia kufa. Dogo, leta kae kasimu kadogo. Lo, mnajaribu kuweka bayana ya Roho Mtakatifu juu ya vitendo tofauti. Vitendo tofauti vya Roho Mtakatifu. Je, si ndio Mungu alimpatia huyu hiki, alimpatia mmoja atakuwa pua, mwingine jicho, mwingine sikio. Si ni kweli? Haiko Wakorintho wa kwanza 12 hiyo? Naongeza andiko ingine hapa. Wakorintho wa kwanza 10.
12.
Si ndio kwa huko mwili wa Kristo? Kunena kwa lugha na nini na nini na nini. Ngoja niviweke hapa. Navuta. Wakorintho wa kwanza 13. Wakorintho wa kwanza 12. Wagalatia 5:22.
Mbili.
Nyingine nini? Tulikuwa tunaweka ingine, tuweke na Waefeso.
Yohana.
Eh?
Yohana.
Na Yohana. Waefeso 4, eh? Yohana mwenye upendo, si ndio upendo huyo Yohana? Tunasikia vizuri. Kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hivi vyote unaweza kuwa navyo ndani na utaenda kuzi.
Kazi.
Tunasikia vizuri. Kwa sababu hizi andiko ni
Matendo.
Ni matendo ya Roho Kwa maneno mengine ni madhihirisho ya Roho Ni matunda ya Roho Lakini sio kuwa na mti wenyewe.
Mtakatifu. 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 Wenyewe.
Je, unapokuwa na tunda la embe unakuwa na mti wake? Ndio hii? Hii ndio
matunda.
Lakini sio mti. Sasa Nabii anasema unapaswa uwe na Kwa sababu ndio utazama ni
mti. matunda.
Sasa leo sio tuko na Hatuna mti.
matunda.
Pamoja?
Amen.
Tunasikia vizuri? Yeah. Angalia. Kama wewe Mungu akukupa kitu cha kufundisha watu, tembea. Wende unafanya injili ya kuilio, tafuta wapagani waamini uju. Achia mwalimu afundishe. Tunasikia vizuri? Mungu aliweka watu tofauti tofauti mu mwili wa Kristo.
Sasa leo kila mtu yuko anataka awe mwalimu, na hizi Facebook ambazo zimekuja sasa, kila mtu anajiweka kwa mwalimu, yaani anatoa maandiko upendo na nini na nini, anaelewesha vya bongo.
Mwalimu.
Tunasikia vizuri? Hii Wagalatia 5 na Wakorinto 13 haviongelei Roho Mtakatifu.
Naongea.
Upendo? Si ndio alisema hapa? Je, mwizi andiko hamna upendano wa ndugu?
Moko.
Haiko humu.
Moko.
Kujitolea kwa ajili ya mwingine haiko upendo wa kindugu.
Upendo.
Lakini hauna upe? Eh? Kwa hiyo upendano wa ndugu haiko upe?
Upendo.
Utakuwa nayo na una upe? Paulo ndo alianza sema. Hata nikijitoa mali zangu nampatia ndugu. Frere, sijisikii mimi vya dunia hata sijisikie kuwa navyo, frere, njoo uchukue. Sawa? Au najitolea. Kuna wamama ambao wanakuwa wanajitolea kwa ajili ya watoto wao. Tena waaminifu. Tena waaminifu. Je, ndio kuwa na upendo? Ndio Paulo alisema hapa 13. Hata nitoe mwili wangu uungue kwa ajili ya ndugu. Mie nife kwa ajili ya ndugu mwingine, ama kwa wewe nife kwa ajili yako wewe. Na kama sina upendo nize
Zero.
kufika Mgalatia akasema tunda la Roho la kwanza ni
Upendo.
kufika kwa Branham akasema Roho Mtakatifu ni upendo. Mungu akamsahihi akasema sio upe.
Upendo.
Tasikia Branham hapa anaposema. Maneno ya nabii iko kama Mungu akukupa kitu cha kufunisha watu, acha. Wewe ndio unatafuta wapagani mitaani, ndio kazi yenye ulipewa. Unasikia vizuri? Toku tunasahau nafasi zetu. Kila mtu yuko anapenda awe mkanisa, awe pastere na awe mwalimu. Hapana. Huko wengine ni wa kutembea tembea, ndio Mungu aliwaweka vile. Kama leo tuko na maconfusion makanisa, ni kwa sababu ya watu ambao wanasimama hapa wanaongea vya kwao, wanaongea vitu ambavyo Mungu hakuwaambia waviseme. Wanachukua nafasi ambayo sio za kwao.
Kwa.
Anaona kwa sababu kwa miaka 20 anaamini ujumbe na yeye anataka awe mhubiri. Hapana. Tuwasikia vizuri?
Am.
Sikia huko. Mnajaribu kuweka bayana Roho Mtakatifu juu ya vitendo tofauti. Vitendo tofauti. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 13, vitendo tofauti tofauti. Si unabii uko hapa? Kunena kwa lugha uko hapa, miujiza si iko hapa, ishara na maajabu. Ni kwanza sawa nyingi. Na Marko 16,
Masi.
Mathayo 28:19. Sikubatiza watu eh? Matendo 2:36. Petro akubatiza. Branham anasema hii nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu eh? Branham anasema kwamba haiko Roho Mtakatifu. Tunasikia? Tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa.
Kipawa.
Watapokea sio Roho Mtakatifu.
Kipawa.
Takuja kusoma na utasikia nabii kisa anavyofasiri hapa. Hii hapa wakupokea Roho Mtakatifu, Matendo 2:36. Siku ya inauguration ile ya Yerusalemu hawakupokea Roho Mtakatifu. Nitasoma nabii hapa Matendo naenda tena Matendo 19:1-5. Paulo anakutana na wanafunzi ambao walikuwa wanatoka wapi?
Ima.
Walikuwa wanatoka Efeso, ambao walikuwa wanafundishwa na Apolo. Apolo alikuwa ni Mbatisti ambao walikuwa wanaamini ujumbe wa Yohana Mbatizaji.
Mzazi.
Hawakukuwa na Roho Mtakatifu. Branham anasema Apolo alikuwa anajua maandiko lakini hana Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Paulo kuwauliza hapo akasema, je, hatujui kama Roho Mtakatifu anakuaga huko? Si ndio inasema hiyo Matendo ya Mitume 19? Twende.
Ninaamini madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Auamini?
Amen.
Auamini miujiza?
Amen.
Ese kuamini miujiza ndio kuwa na Roho Mtakatifu?
Mhm.
Yanafanya nini? Mpentekoste husema kunena kwa lugha ndio bayana ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Unaona wanaweza sema eti ukinena kwa lugha ndio unakuwa na Roho Je, ni kweli?
Mhm. Mtakatifu. Hapana.
Ni bongo. Sikia. Nimeisha waona wachawi na walozi wakinena kwa lugha. Kwa hiyo haiko dhibiti hiyo, Mungu ameivuta hii. Ni bongo. Sawa?
Amen.
Nimeisha waona wakinena kwa lugha na kunywa damu toka kwa fuvu la kichwa cha mwanadamu na kutabiri na kukanusha kuna kitu kama Mungu. Na kutabiri, hata ukitabiri haimaanishi uko na Roho Mtakatifu.
Tabiri. Mtakatifu.
Unaona kitu anaweza anataja kunena kwa lugha, si iko hapo Wakorintho wa kwanza 12. Tuko tunaelewa? Kwa hiyo hizi zote ni madhihiri za Roho Mtakatifu, ni kazi za Roho Mtakatifu,
Mtakatifu.
lakini mtu mwenyewe hajazaliwa na Roho Mtakatifu. Ah, mchawi yuko na Roho Mtakatifu, aneni kwa lugha, atabiri, anaamini Mungu yuko sawa. Nimesha kuwa kwenye kambi za wachawi ambako wanaweka kalamu juu ya meza na kuifanya irukeruke juu chini na kuandika katika lugha isiyojulikana. Tuimagine kama hii ndo meza hii, banaweka tu marker hivi, tuweke ndo kalamu hii inapanda panda, Unaona hizo ishara na inaandika lugha isiyojulikana na wanakuja kufasiri. Sawa?
Amen.
Hiyo ni kweli. Hilo halina jambo, halina uhusiano, eh? Hata hivyo naamini Mungu unena katika lugha zisizojulikana kupitia watu wake. Lakini mnatia mkazo zaidi juu ya hilo. Kwa nini pasiwe na mtafsiri? Kwa nini wapaswa uwe ujumbe kwa kanisa? Unasikia? Ni kunena lugha tu, hakuna fasiri na hakuna ujumbe ambao unatoka pale. Ni shetani. Basi sikia.
Basi.
Ninyi watu wengine mnasema huko nasoma haya ngapi?
Ni 35.
Basi ninyi watu wengine mnasema matunda ya Matunda ya Hapa sio tunda moja tena, ni ishakuwa mingi, eh?
Roho. Roho. Matunda
Watu wengine wanasema matunda Si Wagalatia 5 hii.
ya Roho.
Matunda ya Roho. Hivyo ndivyo tunajua. Sikia, upendo, furaha, eh? Wagalatia hitaji hivi.
Ya tatu.
Matunda ya Roho ni upendo, furaha na kadhalika. Upendo, furaha. Hivyo ndivyo tunapata bayana. Unasikia? Eti hiyo ndio udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndivyo. Sikia nabii anasema kama ndio hivyo basi Christian Science wamewashinda nyinyi yote. Christian Science wanashinda wanani? Wakristo kwa matunda ya Roho
Wote. Mtakatifu.
Kwa Galatia 5:22.
22.
Christian Science ina matunda ya Roho Mtakatifu kuzidi bo.
Wote.
Je, wana Roho Mtakatifu? Basi Christian Science wamewashinda ninyi nyote. Wao wanajizoeza hayo zaidi kuliko nyinyi nyote wa Pentekoste, wa Methodiste na Wabatisti mkiwekwa pamoja kuchanga hizi zote dhehebu. Na wafrere wote wenye wanasema kwamba ndio udhihirisho wa Roho Mtakatifu wa Galatia 5. Wote Christian Science wanawashi
Wanawashinda.
Hapa hakuna maoni yenye inasaidia watu.
Ipo.
Haiko upendo.
Ni upendo.
Mtu mwenye hana upendo atakupatia kitu chake. Haiko upendo. Eske ndo anamjua Mungu?
Unasikia?
Amen.
Sasa nabii anasema hivi, chunguzeni kile kitendekacho. Hebu niwaonyesheni ninyi matunda ya Roho. Anataka tuonyeshe na muone kama mngaliweza kuendea hayo tena. Unasikia vizuri?
Amen.
Hata niwaonyeshe matunda ya Roho Mtakatifu na tuone kama mngeliyafuatilia ama kama mngeyapenda.
Mfuatilie.
Anataka atoe mfano hapa. Hebu na tumchukue Yesu. Tumchukue
Yesu.
Tumchukue nani? Nabii anasema hebu na tumchukue Yesu. Mungu anisamehe kwa ajili ya maneno hayo niendayo kusema. Mungu afanye nini?
Amsamehe.
Benye ataenda
Atasema.
Sikia. Nitakuwa zidi yake kwa dakika moja. Atakuwa kinyume ya nani? Ya ye? Kwa dakika hii anataka eleweshe wa ili aonyeshe kati ya Yesu na Mafarisayo nani mwenye alikuwa na matunda ya Roho.
Moja. Watu.
Tunasikia vizuri? Mungu nisamehe na mie jioni ya leo. Wakati ulipokuwa hapa duniani, Mafarisayo walikushinda matunda ya Roho Mtakatifu. Wao kukuwa hata na moja. Ulijaa hasira. Merci Seigneur pour William Branham. Merci Seigneur. Sawa?
Amen.
Tuko pamoja. Mungu anisamehe kwa ajili ya maneno hayo niendayo kusema. Nitakuwa zidi yake kwa dakika moja. Kuwaonyesheni, twaeni baraza hizi za watu hapa na baraza hili la watu hapa asubuhi hii. Nitasema zote. Mabwana, kuna kijana hapa jina lake Yesu wa Nazareti. Msishughulishe naye kwa kitu chochote. Sawa? Nani aliyekuwa wa kwanza dot? Biblia yetu hutufundisha nini? Biblia yetu inatufundisha nini? Mungu ni upendo.
Mungu ni
Si ndio Biblia inasema? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo. Ndio hivyo? Mungu ni Si ndio watu wanafundishwa?
Pendo.
Frere, upendo, frere, upendo unaisha watu, frere. Mungu ni upendo, frere. Branham huyu. Si ndio watu wanafundishwa? Sikia sasa. Nani aliyekuwa wa kwanza kuja ulipozaliwa? Kasisi wako wa kale mwenye fadhili. Kasisi wako mwenye nini? Revera. Mwenye fadhili?
Fadhili.
Mpendo hamna, Mwagalatia hamna fadhili?
Muko.
Sikia. Wakati Mariamu alimpeleka Yesu hekaluni, aliyempokea ni nani? Hakukuwa kuhani?
Kuhani.
Simoni hakukuwa kuhani?
Alikuwa.
Mwenye fadhili?
Fadhili.
Tuko tunaelewa? Wakati mnakuja na mtoto hapa ili abarikiwe, mwenye anambarikia ni nani? Sio kuhani, sio mhubiri, sio mchungaji.
Mchungaji.
Ana roho wa fadhili, ana roho wa upendo, lakini hana roho mtakatifu.
Fadhili. Upendo. Mtakatifu.
Unasikia? Kasisi wako wa kale mwenye fadhili, hiyo ni kweli. Sikia, nani aliyekujia ulipokuwa mhitaji, ukuwa na pesa na akakukopesha pesa? Sio kweli? Watu wakimbilie kwa mchungaji.
Wakimbia.
Mchungaji, nakosa hiki na hiki na kile. Oh, mie naumwa, bazee wanakuja kukuombea. Si wanakuja haraka, dada fulani iko naumwa, ndugu fulani anaumwa, mwende muombee. Sio kweli? Unasinzia? Kasisi wako wa kale mwenye fadhili, sawa sawa. Nani aliyewekelea mkono wake mabegani mwako na mabegani mwa mama yako mlipokuwa karibu kutengana na kuombea mrudie Mungu? Unasikia huko? Si ndio kazi ya mchungaji? Watu wasipane talaka? Haiko jambo la Mungu hilo.
La Mungu.
Kuunganisha, si ndio nabii alisema kazi ya mchungaji Anakaa katikati, familia mbili zikiwa hazielewani, yeye anajaribu kuziunganisha na hatakuwa upande wa familia yoyote, yeye anakuwa katikati. Sio kweli? Anajaribu kuwaunganisha wawe kitu hiki, haiko neno, Lakini atafanya vile na hana Roho Mtakatifu.
Neno. Mtakatifu.
Tuko tunaelewa? Anafanya kazi ya Roho Mtakatifu, lakini yeye hana Roho Mtakatifu. Sawa? Sawa?
Amen.
Kasisi wako wa kale mwenye fadhili. Nani aliyeungana nawe ulipoteta wewe na jirani yako na kuwarudisheni tena ushirikani? Si ni kweli? Ndugu na dada kama waelewani, ndugu na ndugu mkanisa moja kama waelewani, mwenye anaunganisha ni sio mchungaji, sio mzee wa kanisa.
Amen.
Si kazi ya Mungu hiyo? Na mnakuwa mnaelewana tena. Sawa? Ni nani atakayesema maneno ya mwisho juu yako katika siku ile huko ng'ambo? Ni nani? Wanakuacha ulale pale na kuoza, bali kasisi wako wa kale mwenye fadhili huja na kukubariki na kulituma neno la Mungu pamoja nawe. Sio kweli? Wakati tunapozika hatusemagi Mungu ubariki hii kaburi ilindwe na wewe, basi wewe wachawi wakuja kuchezea hii kaburi ya dada ama ndugu mwenye amelala hapa. Na Mungu umpokee roho wa atuombaki.
Tunaomba.
Kazi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Nasikia? Kasisi wako wa kale mwenye fadhili. Unaona maana ya fadhili hiyo eh? Ndio fadhili, ndio maana ya fadhili hiyo. Jambo fulani ambalo linaleta utata, wewe unakuwa msuluhishaji. Unakuwa mtu mwenye fadhili. Wagalatia
5.
Tunda la Roho ni upendo, fadhili, utu wema na kadhalika. Sawa?
Amen.
Sikia sasa. Ni vipi kuhusu huyu mtu anayeitwa Yesu wa Nazareti? Basi mnaona? Eh?
Amen.
Yeye alitoka shule gani? Kasisi wako wa kale mwenye fadhili ilimbidi kutoa dhabihu maishani mwake mote. Babu yake alikuwa kasisi. Babu wa babu wa babu wa babuye alikuwa kasisi. Unaona huko? Walikuwa waweki kuhani ovyo ovyo. Mwenye anastahili walikuwa wanaweka kuhani ambaye anayestahili. Kama vile Kayafa vile alikuwa anastahili ile kazi, lakini yeye ni wa shetani.
Shetani.
Sawa? Alitumia wakati wake wote katika dhehebu. Yeye amefundishwa neno, amefundishwa Madhehebu hawafundishi neno.
Neno. Wafundisha.
Biblia iko neno. Hawafundishi Biblia kule. Eske wana uzima wa milele? Yeye amefundishwa neno, anafundishwa neno, anajua kila anachonena. Sawa? Acha kulala. Sasa tunazungumza juu ya matunda ya Roho. 139. Tunazungumza juu ya
matunda ya Roho.
Wagalatia 5
22.
Wagalatia 5 iko hapa, nairudia tena kuisoma. Lakini tunda la Roho, huyu ni Roho Mtakatifu eh? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa Biblia anatuambia hapa, sasa tunazungumza juu ya matunda ya Roho: fadhili, upendo, furaha, amani, ufahamu, uvumilivu, subira. Mnaona tunda la Roho.
Huo baridi. Sinavyo narudilia Wagalatia 5. Tunda la Roho: fadhili, upendo, furaha, amani, uvumilivu, ufahamu, subira. Mnaona tunda la Roho. Tunasikia? Na huyu Yesu, je, yeye alitoka wapi? Hatuna neno kwamba yeye ametokana na shule iwayo yote. Yote yeye atendayo ni kuvuruga shule ambazo tumeisha jenga. Si ndio alikuwa anasema? Hamna tunda la Roho sana, sivyo? Sikii. Yeye alifanya nini ng'ambo kule ambapo hao wachuuzi maskini chini huko na wafanyabiashara ambao iliwabidi wao hawafugi kondoo. Kwa hiyo wao walitengeneza zizi ndogo pale ili watu wapate kuleta kondoo. Yule mfanyabiashara maskini yeye anataka kutoa sadaka ya kondoo. Nasikia vizuri?
Amen.
Ili yule mwenye dhambi anaenda nunua kondoo kwa ajili ya achinjwe wapi? Hekaluni. Sawa?
Amen.
Yeye anataka kutoa sadaka ya kondoo kwa sababu ni matakwa ya Mungu. Yeye anamleta yule kondoo kumuuzia mfanyabiashara ili kwamba apate kutoa sadaka kwa ajili ya nafsi yake. Amefanya nini huyu Yesu wa Nazareti? Siki, alipiga teke meza zake. Alipiga
teke meza zake.
Akatwaa ngozi na kuisokota pamoja, kawapiga na kuwafukuza hao makasisi mle. Na alimuita kasisi wako wa kale mwenye fadhili, nyoka nyasini, mnafiki. Unasikia huko eh? Ah, tunda ya Roho inaweza pigana makofi hivi na mafimbo? Eh?
Hapana.
Ndio Yesu alikuwa na
Nayo.
Sasa mnaita hilo tunda la Roho? Hakika sivyo. Je, hiyo ni tunda la Roho? Si nabii anakataa? Basi tunda lako la Roho linaangukia wapi? Si zaidi kuliko unavyozani juu ya huruma. Huku akipitia katikati ya umati wa watu kule, umati wa watu wakilala, vipofu, viwete, walioteseka, waliopooza, wanaochechemea, vilema, na kamwe hakumponya hata mmoja wao, akijaa
huruma.
Mwenye kujaa huruma lakini haponyi
viwete.
Si ndio alipita kwenye kisima cha Bethsaida. Alimponya mtu huyu, pengine akaa na hivyo maandiko yanasema alikuwa anajaa huruma. Yesu. Ah, message. Message. Huku akipitia katikati ya umati wa watu kule, umati wa watu wakilala, vipofu, viwete, walioteseka, waliopooza, wanaochechemea, vilema, na kamwe hakumponya hata mmoja wao, akijaa huruma. Yesu alikuwa anajaa, lakini hakuponya hata huyu. Il était compatissant. Jésus était compatissant. Mais il n'était pas sympathique. Unasikia vizuri? Yesu alikuwa compatissant, lakini hakukuwa sympathique. Branham akahubiri kuko tofauti kati ya sympathie na compassion. Unasikia vizuri? Sympathie ndio upendo wa kimwili, ndio ule ambao tunakuaga nao, unaona mtu anakufa, unaanza muhurumia, unahurumia ile familia. Oh, frère alikufa kweli, dada alikufa kweli. Hiyo haiko upendo wa Mungu. Unasikia vizuri? Haiko upendo wa Mungu. Ni upendo wa kimwili. Iko sympathie. Tunasikia vizuri? Yesu. Kwa hiyo Mungu akitaka kufufua huyo ndugu yako mwenye anakufa, Hata mfufue eti kwa sababu wewe unampenda au unamlilia. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko tunaelewa andiko? Eh? Jésus était compatissant, mais il n'était pas sympathique. Il était compatissant. Ndo anasema hapa. Naye alikuwa akijaa huruma. Hii huruma Mfransa wanaita compatissant, compassion. Sawa?
Mm.
Ni upendo ambao hata kama wewe unakufa mumai na kuacha ukufe na mai. Na mimi naenda okoa mwingine pale. Wewe unabakia unakufa, naenda okoa mwingine pale. Ndio hii. Si ndio alifanya kwenye Bethsaida?
Mm.
Aliponya ule wa miaka 30 na miaka 38 iko kumachana, anakosa mtu wa kumuingiza mwile kisima.
Mm.
Umo? Na wakati kulikuwa maelfu ya watu.
Mm.
Akaponya huyu, pengine akaa, na maandiko ikasema naye alijaa huruma.
Mm. Mm.
Paradox. Kitendawili. Sawa?
Mm.
Sikia. Hakumponya hata mmoja wao, akijaa huruma, akijaa
Huruma.
sindongena ngena cha mweneo. Sawa?
Mm.
Sikia. Watu wenye nia ya mwili hawatalijua kamwe. Seminari hazilifunzi, ni ufunuo. Unasikia nabii anavyosema?
Mm.
Ni ufunuo.
Ufunuo.
Hakika tunda la Roho huanguka kutoka humo, sivyo?
Mm.
Au makasisi walikuwa na tunda la Roho mara 10, mara zaidi ya nani?
Mara Yesu.
Twende polepole, utasikia Branham mwenyewe ndo atasema. Siku ile ulisema hai, mbona hivi na vile? Branham ndo atasema. Nabii anasema makasisi walikuwa na tunda la Roho
Maradufu.
mara 10. Ungejuaje kilicho sahihi? Saa 43 hii. Dhihirisho la neno lililonenwa la Mungu likidhihirishwa, nuru ya wakati, ndio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Makasisi walienda kuzimu kwa sababu walikataa nuru ya wakati.
Wakati.
Kwa hiyo ndugu, dada yeyote ambaye iko na matunda, mwenye anatimiza haya maandiko yote, lakini kama aamini neno la wakati, yeye ataenda kuzimu. Yeye iko sawasawa na Mafarisayo.
Sasa.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Mafarisayo walimzidi Yesu tunda la Roho mara kuu,
Mara 10.
yaani Wagalatia yote Mafarisayo walikuwa nayo kumzidi Yesu. Sawa?
Mm.
Dhihirisho la neno lililonenwa la Mungu likidhihirishwa, nuru ya wakati. Bila shaka hiyo hapo bayana ya Roho Mtakatifu, bayana ya Roho Mtakatifu ni neno la wakati.
Mtakatifu. Wakati.
Kuamini neno la Mungu linapodhihirishwa, neno la Mungu linadhihirishwa mumwili wa ndugu Branham, ndio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Mafarisayo walimkosa Mungu, walienda kuzimu kwa sababu walikataa Yesu ambaye alikuwa ni neno la wakati, neno lililofanyika mwili.
Wakati. Mm.
Si ndio Yohana alisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, akaja kwetu akakaa nayo neno lilifanyika mwili.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Hiyo hapo bayana ya Roho Mtakatifu, kuamini neno la Mungu linapodhihirishwa. Yeye alikuwa neno lililodhihirishwa, Yesu huyo, na baadhi yao walilikana wakalichekea, wakamdhihaki na kumuita yeye mpiga ramli, roho mchafu. Ndiyo hiyo hapo ile bayana. Kunena kwa lugha ndiko bayana ya yale matunda. Nasikia vizuri?
Yeah.
Bayana ya pekee iliyopo ni mtu aaminipo neno lililoandikwa.
Unasikia vizuri?
Amen.
Sio kunena kwa lugha.
Kwa lugha.
Bayana pekee iliyopo ni mtu aaminipo neno lililoandikwa linapothibitishwa, anatembea katika nuru yake. Yesu alikuwa nuru ya wakati ule kwa sababu alikuwa neno lililoahidiwa kwa wakati huo, na alijaribu kuambia hivyo, lakini walikuwa zaidi gizani kulielewa. Hivyo ndivyo ilivyo leo
Sasa.
Na leo ni vivyo hivi.
Hivyo hivyo.
Neno ambalo limefanyika mwili kwa wakati wa leo ndio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ujumbe wa wakati kupitia Branham, na mwenye anakataa anakosa uzima wa milele, hata kama ana hivi vyote hivi.
Amen. Amen.
Hivi vyote, Wakorintho wa kwanza 13, Wakorintho wa kwanza 12, Wagalatia 5:22, Waefeso 4, Yohana, Marko 16, Mathayo 28, Matendo 2:36, Akte 19. Unasikia vizuri? Hivi vyote hata utimize na unakanyaga na unakataa neno la wakati wako, wewe ni mwenye dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wewe ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Nasikia nabii? Hivyo ndivyo ilivyo leo sasa. Eh? Sawa? Inaeleweka?
Amen.
Maswali na majibu. Maswali na majibu ya tarehe 23 mwezi wa 8 ilihubiriwa jioni. Maswali na majibu sehemu ya pili tarehe 23 mwezi wa 8 64 aya ya 46.
Maswali na majibu.
Le 23 8. Ulipaona?
Hujaonyesha.
Tunafupisha fupisha. Maswali na majibu tarehe 23 mwezi wa 8 64 sehemu ya pili jioni. Huko wanaweka e. Aya 44. Ushapaona? Nabii anasema hivi. Sasa hiyo si ishara ya Roho Mtakatifu. Hapo alikuwa anaongelea habari ukisoma 43 kunena kwa lugha sio ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Ona, huwezi kutegemea hayo. Huwezi kutegemea tunda la Roho. Unaona Branham anavyoenda? Usitegemee tunda la Roho.
La Roho.
Usitegemee Wagalatia 5:22. Haiko Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen. Amen.
Wagalatia 5:22 haiko Roho Mtakatifu, ni matunda. Usitegemee matunda. Ndio nabii anakuambia les gens préfèrent les dons au lieu les donateurs. Unasikia vizuri?
Amen.
Watu leo wanategemea zawadi kuliko mtoa zawadi. Iko naeleweka? Kwa hiyo kunena kwa lugha haijawa ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu ama kuwa na matunda ya Roho Mtakatifu ya Wagalatia 5:22. Sio Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Huwezi kutegemea hayo. Huwezi kutegemea tunda la Roho. Tunda
La Roho.
kwa sababu tunda la kwanza la Roho ni nini?
Upendo.
Unasikia Branham eh? Na ndo Wagalatia inasema tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, fadhili, utu wema, uaminifu na kadhalika na kiasi. Matunda ti
Tisa. Kusema 44.
Sio. 44 au yoni le 23 8 64. Maswali na majibu sehemu ya pili. Wewe wewe Unapaona?
Ah, ndio.
Eh?
Mm.
Yaani ulikuwa unapaona pale kote.
Nikufikiria sasa usema ndio hii.
Eh, si ndio hiyo ya jioni? Ndio wanawekaka evening, ukiona hiyo e. Kwa sababu ni Kiingereza. M wanaweka morning, yaani asubuhi. Mfransa wanaweka S, yaani soir. Na M matin ndio wanawekaka. Umeshapaona sasa?
Mm.
Huwezi kutegemea hayo. Huwezi kutegemea tunda la Roho, kwa sababu tunda la kwanza la Roho ni upendo. Ni upendo.
Upendo.
Na Christian Science hufanyiza upendo mwingi kuliko yeyote ni mjuaye, kuliko
Yeyote namjua.
yaani watu ambao wako na upendo hao wa Christian Science wanazidi watu wao,
Wote.
na hata wao wanakana Yesu Kristo kuwa nani? Kuwa Mungu. Soma kule tuwasikia vizuri.
Mm.
Je, Yesu Kristo haiko Mungu?
Mm.
Na maandiko yanasema kama roho yoyote ambaye haitamtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ni ya shetani,
Ya shetani.
lakini wana
Upendo.
Nasikia?
Mm.
Hivi hatuyasoma hata Ezekieli 36, hatuyaingie, tusikie tena nabii anavyochanganua mule. Sawa?
Mm.
Huwezi kutegemea tunda la Roho kwa sababu tunda la kwanza la Roho ni upendo.
Mm.
Na Christian Science hufanyiza upendo mwingi, yaani wana matendo ya upendo mwingi kuliko yeyote ni mjuaye, na hata wao wanakana Yesu Kristo kuwa Mungu.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Yaani hivi vyote hivi unaweza ukavifanya, unaweza ukawa navyo na unakana ne Yesu si ndo neno?
Mm. Mm.
Ah, twende Wagalatia, upendo haiko neno, lakini tena unakana ne
Mm. Neno.
Jesus. Sawa?
Mm.
Na hata wao wanakana Yesu Kristo kuwa Mungu. Ona, kuna ishara moja pekee ya Roho Mtakatifu ninayoijua, na hiyo ni imani halisi katika neno la wakati.
Huo.
Imani halisi katika neno
La wakati huo.
ndio Roho Mtakatifu, sio Wagalatia 5, sio tunda la Roho, amani, furaha, upendo.
Takatifu. Sio.
Utakuwa navyo na una Roho Mtakatifu. Sawa?
Mm.
Wakorintho wa kwanza 13 frere, hata ujue neno kama una upendo. Sie ni tai, tunakula chakula cha tai.
Mm.
Ajabu. Sawa?
Mm.
Sasa Wayahudi wale wakaja walikuwa na dini zaidi kuliko walivyokuwa wale wanafunzi. Walikuwa wanajua neno kuzidi wa nani?
Wanafunzi.
Mafarisayo walijua neno kuzidi wa Petro.
Farisayo.
Nasikia nabii?
Mm.
Lakini hawakuwa na uzima wa milele.
Milele.
Sasa Wayahudi wale wakaja walikuwa na dini zaidi kuliko walivyokuwa wale wanafunzi. Walikuwa na watu waliofuzu sana maandikoni kuliko wanafunzi walivyokuwa.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Kwa sababu walikuwa wavuvi, watoza ushuru na kadhalika. Si ndio kweli?
Mm.
Mathayo alikuwa na si mtoza ushuru.
Mm.
Petro mvuvi.
Mvuvi.
Sawa? Na kadhalika. Nao walikuwa na imani halisi na imani thabiti katika yale wao walikuwa wakifanya. Sasa sikiza kwa makini sasa, msilikose. Nabii anasema msiliko, anatilia tanzia watu hapa.
Msiliko. Liko.
Msikose ile yenye anataka sema. Ona, inapofikia kuwa na matunda ya Roho kama upendo,
Upendo.
Nadhani hakukuwa na mojawapo wa makuhani wale ila yule angelimshinda Yesu Kristo katika
hayo.
Yeye alienda hekaluni akasokota kamba, akawatazama kwa hasira. Aliwatazama kazipindua meza zao na kuwafukuza mle, sivyo?
kwa hasira,
Biblia ilisema aliwatazama kwa hasira, ndivyo hasa. Kwa hivyo ona, makuhani hao walikuwa wapole. Haiko tunda ya Roho, upole haiko emo.
Imo.
Makuhani walikuwa
Wapole, wanyenyekevu,
wanyenyekee, Baba nisaidie ninyenyekee chini ya neno, lakini hauna Roho Mtakatifu.
ya neno, Mtakatifu.
Uko nasikia nabii? Walikuwa
wapole,
wanyenyekevu, watu wenye akili.
Akili.
Ilipofikia matunda ya Roho, wangeonyesha matunda mengi zaidi ya Roho kuliko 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 Yesu hakukuwa na tunda ya Roho hata hii, hata hii Alikuwa na hasira.
Yesu. Yesu. moja. Hasira.
Sasa kati ya Yesu na Mafarisayo, mwenye alikuwa na uzima wa milele?
Mafarisayo.
Ndio alikuwa na uzima wa milele?
Hakuna uzima wa milele ni Yesu.
Ndio nauliza mie. Nauliza kati ya Yesu na Mafarisayo. Pharisees.
Uzima wa milele ni Yesu.
Ndio nauliza, wewe unaniambia Mafarisayo haya tena. Hauko unanifuata vizuri?
Nipo.
Ushachanganyikiwa na citation. Yaani nataka bunga hii. Unanimaliza basi. Jibile ya Kisanga. Hii ndo jibile ya Kisanga hii. Yes. Oh, Branham da message de l'heure. Ndo mifupa hii. Wagalatia 5. Mafarisayo walikuwa nayo. Lakini watoto wa shetani na mwenye iko na hasira iko na uzima wa milele. Yesu Kristo. Merci Seigneur. Je me sens religieux. Yesu ta Branham. Kwa hivyo ona, makuhani yao walikuwa wapole. Eske sio neno kuwa mpole?
Amen.
Haiko matendo ya matunda ya Roho Mtakatifu. Mkristo anakuaga na mabrutalité ovyo ovyo. Si mpole, mnyenyekevu, mnyamavu. Si ndio tunafundishwa hiyo yote miaka? Frère, usisemeseme sana frère, nyenyekea. Sio kweli? Utanyenyekea na una Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Huko kao. Hiyo ni madhihirisho tu, kuwa upole, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu. Ni madhihirisho ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Lakini haujazaliwa na Roho Hauna uzima wa milele.
Mtakatifu.
Uko sawa sana Mafarisayo. Unasikia vizuri? Probleme tena irudilia. Sio kwamba eti kuwa na hivi ni dhambi. Unasikia vizuri? Mungu aangalie hii. Unasikia vizuri? Mungu aangalie hivi, anaangalia kwenye kiini, kwenye mwayo, kwenye nafsi, kama yeye Mungu iko pa. Tunasikia vizuri? Hapa ndo kwenye Mungu anakaa. Tunasikia vizuri? Hivi vyote kuwa navyo sio vibaya. Tunasikia vizuri? Kuwa na hivi sio vibaya, lakini haijawa kuwa utakaso ni vibaya. Kutokunywa pombe ni vibaya? Si ndio viko hapa? Haviko hapa?
Maana atufanya hiyo yote Mungu ya ajali.
ile Ajali.
Ndio ajali na nini?
Hivi vyote Kaini alikuwa navyo. Sijui kama ulielewa ile situation ambayo tulisoma hapa.
Kashangaa. Kwa ishiwa.
Sijui kama ulielewa kushalom. Ulielewa?
Nielewa.
Sasa wewe kinakuchanganya hapa ni wapi?
Hainichanganya, nilikuwa ishiwa tu kwa hivi yote na Mungu ajali. Yaani nilikuwa ishiwa.
Yesu ndo naamini hivyo hivyo tu. Si ndio Branham anasema, basi ni mimi.
Kuwa na hivi vyote sio vibaya. Hivi kuwa na hivi vyote sawa. Ndio maana niliuliza kutokukunywa pombe ni kosa? Kutokufanya uzinzi ni kosa? Haviko hapa.
Iko.
Wagalatia ikutaja matendo ya mwili nini, uasherati na nini na nini na nini. Mkristo anapaswa kuwa navyo. Sasa nabii anakuambia hivi vyote unaweza ukakosa kuwa na hivi vya kutokufanya usharati. Unaweza ukawa uvifanyaki, lakini hauna Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sikia. Nawezaje kushinda? Hii nasoma tu, nitaka nikueleweshe hapa. 46 inasema hivi. Sikia, 45 inasema hivi. Nawezaje kushinda? Sawa? Huko nyuma katika nyakati za mwanzoni, Mkristo angeliweza kwa ushuhuda wake kwa kuwa nini wa kanisa, kwa kuwa yeye ni wa Kristo, angeweza kukatwa kichwa kwa sababu ya hiyo zamani. Wewe uko upande wa Kristo bana kuua. Wewe unafuata Luther unafuata Wesley bana kuua. Nasikia vizuri? Shetani naye amejidevelop, amegeuza rangi. Lakini yeye anakuwa ni mwamini na yeye anatengeneza kanisa. Sawa? Angeweza kuuawa na kuondolewa kwenye shida zake na aende kukutana na Mungu upesi. Lakini sasa adui ameingia katika jina la kanisa, naye ni mdanganyifu sana. Huu ndio wakati mkuu sana wa udanganyifu. Wakati Kristo alisema hivyo, roho hizo mbili zitafanana sana katika siku za mwisho, hata zingewadanganya walio wateule kama yamkini. Unaona? Unaona? Nabii anarudilia tena. Unaona? Mara tatu hii. Kumbukeni, Kristo alizungumza juu ya watu fulani walioteuliwa kwa ajili ya siku za mwisho. Mnaona? Ingewadanganya walio wateule kama yamkini kufanana sana. Mimi nakwambia wa roho za shetani wako na hivi vyo zinafanana hivi vyo. Tunasikia vizuri? Roho mbili ambazo zinafanana.
Zinafanana.
Sasa kwa kuchekecha hivi vyote hivi, kwa kupima hivi vyote ni hapa. Tunasikia vizuri? Kwa sababu uteule ni ya kuchaguliwa tangu misingi ya ulimwengu. Twende. Ingewadanganya walio wateule kama yamkini. Kufanana sana. Sawa? Kufanana sana. Sikia. Watu waishi hivyo. Watu wanaweza kuishi maisha masafi. Haiko utakaso. Maisha masafi haiko utakaso. Haiko maisha ya Kikristo hii. Watu wanaweza kuishi maisha masafi.
ya utakaso
Sikia. Watu wanaweza kuishi maisha masafi. Samahani. Watu wanaweza kuishi maisha safi, sawa? Matakatifu,
Matakatifu.
Matakatifu tena ya dhambi hiyo. Si masafi ya? Wasio watenda dhambi. Wasiwe
watenda dhambi.
Dhambi ni nini? Kutokuamini. Wanaishi maisha mazuri lakini sio wasio waamini. Si ndio maisha, si ndio wenye dhambi? Lakini hawana Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wao sio wasioamini lakini hawana Roho Mtakatifu.
Hawana dhambi hata hii.
Moja.
Wana maisha mazuri Ya neno.
Mazuri.
Unasikia nabii? Watu wanaweza kuishi maisha safi. Mataka uko nasikia nabii mwenye iko na malizia kabisa, unaona anaweza kasema ovyo ovyo hivi matakatifu. Unaweza zoa kisi zinafanana matakatifu,
Matakatifu.
Maisha safi, matakatifu, wasio watenda dhambi, hawafanyaki dhambi hata siku hii. Tunasikia vizuri? Hawafanyaki dhambi hata hii
moja.
Sikia. Wasio watenda dhambi, wazinzi, wasio
Wazinzi,
wasio walevi, wasio wadanganyifu, sawa? Wacheza kamari wanaweza kuyaacha hayo na bado wasiwe naye, na bado wasiwe Wasiwe naye nani?
naye. Roho Mtakatifu.
Sasa mwenye anawazuia wasifanye dhambi ni nani?
Ndio.
Eh? Mwenye anawazuia wasifanye dhambi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anawaambia usijichafue, lakini hana Roho Mtakatifu.
Sasa unataka kuambia ni nani?
Ni Roho Mtakatifu. Siko hapa sehemu ya pili. Mimi nakwambia hii sehemu ni ya mbaya sana, hii ya pili, hii ya utakaso hii. Ndio utaua. Yaani mtu anaishi kama Mungu. Unamuona frere ule, yaani ule unyakoni wake. Kumbe hata aenda. Ndio hapa. Tunasikia vizuri? Watu wanaweza kuishi maisha safi, matakatifu, wasitende dhambi, wasitende
Dhambi,
wasiibe, wasizini, wasiwe walevi, wasiwe wadanganyifu, lakini hawana naye, hawana Roho Mtakatifu.
Takatifu.
C'est-à-dire wameoshwa tu, wanatoa matunda, lakini ndani Roho Mtakatifu haiko. Wasikia vizuri? Branham. Eh? Wasikia nabii? Nabii anasema wanaweza kuyaacha hayo yote yaliyo kinyume, jinsi ulivyo, unaweza ukaacha vyote ambavyo ni vya dhambi vyote, lakini hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Utaacha dhambi zote, si ndio neno inasema kuacha dhambi zote, kuacha vyo j'abandonne tout, si ni kweli? Naacha yo Namfuata Kristo, Naacha yote na namfuata Kristo, lakini hauna uzima wa milele Na hauna dhambi,
Yote. Kristo. Amina. Dhambi.
Na hauna dhambi. Yaani leo ndio maana nakwambia leo watu wataenda kuzimu na hawana dhambi hata hii,
Hata moja.
Hata hii.
Moja.
Wana maisha masaa ambayo hayana dhambi, lakini sio wateu, hawatanyakuli, wataenda kuzimu. Sawa? Tunasikia vizuri? Eh? Uwe na uhakika na Mungu. Sikia Branham. Nitakusomea nabii tu. Sina mengine.
Wapi ile citation yangu? Oh. Iko wapi? Kuya huku nikusome wewe. Sitaki, nataka ifiche hapa. Yeah. Ningeisoma hii jumbe iko wapi? Soyez certains de Dieu. Okay. Tuko pamoja? Ningesoma ingine nabii anazipitisha hivyo. Lakini twende. Kwa hivyo ona, makuhani hao walikuwa wapole, wanyenyekevu, watu wenye akili. Ilipofikia matunda ya Roho, wangeonyesha matunda mengi zaidi ya Roho ilipofikia matunda ya Roho, wangeonyesha matunda mengi zaidi ya Roho kuliko Yesu. Ilipofikia teolojia hawakujua, hamna shule ambayo yeye alitoka. Mtu huyu anatoka wapi? Yeye alitoka wapi? Ana kadi gani ya ushirika? Yeye ni wa dhehebu gani? Hatujui yeye anatoka. Yeye alikuwa fukara aliyezaliwa Kiarabu. Si ndio alikuwa anasema? Naam, tungemuondolea mbali chini hapa katika dakika chache na kuwaonyesha ninyi kwa Torati. Walikuwa na haki kufanya yale waliofanya ilipofikia hayo. Mbona? Kwa sababu walikosa kuona yeye alikuwa lile neno lililoahidiwa la wakati ule. Njia pekee waliolitambua Yesu alipotenda neno kwa kuweza kuambia kile walichokuwa nacho moyoni mwao, kile walichokuwa wakitenda. Yeye alikuwa nabii kulingana na neno la Mungu. Yale yeye alisema yalitimia, kila neno, neno kwa neno. Unasikia vizuri? Neno kwa neno.
Neno.
Malize jumbe ya mwisho. Basi macho yao yalipo tarehe 16. Tarehe 16 mwezi wa 4 64. Basi macho yao yalipofumbuliwa walimtambua. 118. Le 16 4 64. Saa 18. Ushaiona?
Shaiona.
118 inasema hivi. Leo hii, sasa leo hii tumekuja. Mara nyingi tumesema, Waluteri walisema, unapomwamini Bwana Yesu Kristo umempata. Naona wengine huko, eh? Waluteri. Frère, ndio maana nilikuwa nasema sema. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi tayari umeokolewa. Branham anasema na Waluteri wanaamini hii. Hiyo ni imani ya mazee.
Mazee.
Baluteri sio wazehebu.
Mazee.
Sasa leo hii tumekuja, mara nyingi tumesema, Waluteri walisema unapomwamini Bwana Yesu Kristo umempata. Hivyo tu. Wanazarayo na wa Pilgrim Holiness na wa Methodist huru. Methodist libre, libre. Sawa? Wa Methodist huru.
Walisema la, huna budi kupaza sauti kumpata. Wengine wanasema ukipaza sauti ndio unakuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wapentekoste wanasema huna budi kunena kwa lugha kumpata. Yote hayo si Hayo yote sio
Si kweli. kweli.
Ni bo? Nimewaona wachawi wakinena kwa lugha na walozi. Nimewaona wakiruka na kupaza sauti na kuwaona Waislamu wakitoboa vidole vyao Waislamu wakitoboa vidole vyao kwa vibanzi na kupiga mayowe kuliko nilivyopata kuwasikia wa Pentekoste maishani mwangu. Na Waislamu na wenyewe wanapiga mayowe.
Waislamu Mayowe.
Ala kulolo, sio kweli? Kuzidi wa Pentekoste.
Pentekoste.
Je, wana Roho Mtakatifu? Lakini hata hivyo kuamini ni sawa, kunena kwa lugha ni sawa. Unasikia vizuri? Si ndio nilisema hii? Hivi vyote ni sawa kuwa na?
Navyo.
Si ndio nilisema? Haiko nabii huyu. Hivi vyote ni sawa?
Ni sawa.
Na utakuwa navyo hauna Roho Mtakatifu?
Mtakatifu.
Unasikia nabii sasa? Hivi vyo wote mrongo ni sawa?
Sawa.
Ni sawa kuwa na? Je, ni vibaya? Kuhubiri ni vibaya? Kunena kwa lugha ni vibaya? Lakini sio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kuwa na tunda la Roho ni vibaya? Je, ni Roho Mtakatifu? Sawa. Lakini hata hivyo kuamini ni sawa, kunena kwa lugha ni sawa, na kupaza sauti ni sawa, na kushangilia, ila hilo silo bado. Unasikia? Hao Mafarisayo baadhi yao walisema vema, ni tunda la Roho. Hiyo ni kweli? Si ndio walisema? Hao Mafarisayo walikuwa na matunda mengi zaidi ya Roho, ya yale tunayoita tunda la Roho, kuliko wangeliweza tungaliweza kuzaa. Mafarisayo walikuwa na matunda ya Roho kutuzidia, si?
Yes.
Sawa? Ni nani atakayesema kama nilikuwa nimuweke mahakamani sasa? Tuseme kama maskini jamaa fulani alivyoingia humu mjini hivi majuzi na kujiita nabii. Hebu tumweke mahakamani kwa dakika moja. Na sasa ninazungumza nanyi enyi watu dhidi yake. Mungu alisamehe kwa kusema jambo kama hilo. Anaweka tena Yesu wapi mahakamani?
Mahakamani.
Lakini kusudi tu nieleze jambo muhimu. Nasema jamaa huyu mdogo, yeye yuko mahali fulani hapo, anajiita nabii. Anatoka Galilaya. Si ndio Yesu huyu? Mtu wa Galilaya anafanya uponyaji mwingi sana na kadhalika. Bali hilo halina maana yoyote. Angalieni hapa juu. Tuna bikira, tuna birika la Bethsaida. Unasikia? Walemavu ukaa pale. Wakati yule malaika aliposhuka na kuyatibua maji, mtu yeyote huingia ndani. Kwa nini Mungu apende kitu kingine mbali na hicho? Mnaona? Wanashindwa kutambua neno la siku hizo. Ahadi ilikuwa tayari kutimia. Yule malaika ambaye alikuwa anashuka mwile maji ya Bethsaida tayari anakuwa ni mtu. Unasikia vizuri? Anakuwa ni neno ambalo limedhihirishwa kwa wakati wa
Wow.
Sasa wanasema tutamhukumu kwa tunda la Roho. Sasa angalieni, ni nani aliyesimama hapo karibu? Ilikuwa ni nani wakati ulipokuwa huko nje ukitangatanga kama kijana mwanamume aliweka wakati wake wote kulisoma neno la Yehova? Maskini kasisi wako mtaua. Mtau?
Mtaua.
Ilikuwa ni nani wakati baba na mama walikuwa karibu kutengana, wakakumbatiana, mmoja akakumbatia mwingine na kuwapatanisha? Maskini kasisi wako mtaua. Kweli ilikuwa ni nani wakati mazao ya baba yako yalipoharibika, naye hakuwa na fedha hata kidogo, hamkuwa na chakula? Ni nani aliyemwandikia hundi na kumpa fedha ama wa kumsaidia? Maskini huyo kasisi mtaua. Tunasikia vizuri? Ni nani aliyesimama karibu na mama na baba yako ulipozaliwa, wakati ulipokuja humu ulimwenguni Kwa mara ya kwanza? Maskini huyo kasisi mtaua. Ni nani aliyekushika mikononi mwake na kukutahiri kwenye siku ya 8 na kuyakabidhi maisha yako kwa Mungu? Na kukabidhi maisha yako kwa Mungu? Si ndio nilisema hapa? Naleta watoto wanawekewa wakfu kwa Mungu. Sikuani. Mhubiri anachukua mtoto anamweka mbele za nani? Haiko kazi ya Mungu. Lakini hana Roho Mtakatifu. Hana Roho Mtakatifu. Nasikia vyote vile nabii anataja, unaweza vitimiza na Mungu hakujui. Unasikia? Na Mungu hakujui. Maskini kasisi mtaua. Alafu angalieni, kuna wafanyabiashara tunaruka. Ngoja twende turuke ruke. Basi jamaa huyu alifanya nini alipopanda kule? Alizivuruga meza za pesa na kuwapiga akawafukuza kule, akijaribu kuwazuia watu kuziweka nafsi zao sawa na Mungu. Unasikia? Alikuwa anazuia watu wasimkaribie nani? Tunasikia vizuri? Yesu alizuia watu wasimwamini Mungu. Unasikia nabii? Akijaribu kuwazuia watu kuziweka nafsi zao sawa na Mungu. Sio kuwazuia wokovu. Au wewe utasema ni mtumishi wa Mungu? Kwa kila kawaida utaita ni mtumishi wa Mungu? Mwenye anakuzuia wewe usipate uzima wa milele, utasema iko na roho wa Mungu?
Hapana.
Ndio vile Yesu alifaa. Tena navuruka hivyo kwa asi. Hasira ni tunda la Roho. Sawa? Akijaribu kuwazuia watu kuziweka nafsi zao sawa na Mungu. Naye alisema nini juu ya maskini huyo kasisi wenu mtaua? Lakini alimuita aje yule kasisi? Sikia, walikuwa ni kundi la nyoka na ni waibilisi. Unasikia? Ati kunena kuhusu tunda la Roho, wangelimshinda kwa mbali sana. Unalala? Wangemshinda nani? Yesu. Lakini ushahidi wa muaminio ni nini? Kwamba hatafanya kitu ila kuamini neno lililotambulishwa la wakati huu. Imekuwa hivyo daima. Watu ulivuruga katika kila namna ya mapokeo na dini na madhehebu na elimu na kadhalika. Lakini Mungu anakuja na neno lake na kulithibitisha kwa ajili ya wakati huu. Huo ndio ushuhuda. Huo ndio wa kupokea.
Ushuhuda
Bwana bariki ya machache.